Hatutatawaliwa na magonjwa, hatutatawaliwa na hofu. Wewe Yesu, tawala katika nafsi zetu. Roho zote za magonjwa ziachie maisha ya watu. Rekaya remusia etremaya. Naomba tusogee tuombe kwa watu ambao wanahitaji maombezi. Bisa sogea pamoja na mchungaji. Weka mikono, wewe unaumwa kiuno, wewe unaumwa mgongo, kwa kuwa Bwana alisema habari ya mgongo. Weka mahali ambapo pamekuwa pana maumivu. Kama kuna vitu vinatembea kwenye maisha yako, hasa vinatokea kwenye mgongo, vinaenda kubana kwenye kifua, hivyo vitu ni vifutu vya shetani, na leo lazima vikuachie, na leo lazima vikuachie. Mgongo wote ulioshikiliwa na mifumo ya giza, leo lazima uachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pando la shetani, achia watoto wa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Utaachia, utake usitake, utaachia shetani, utamiliki mwili wa awaye yote, utamiliki nafsi ya awaye yote. Achia shetani, umejificha mara nyingi, lakini leo utaachia, leo utaachia, leo utaachia, leo utaachia, leo utaachia. Wewe shetani, wewe shetani, achia kwa jina la Yesu. Leo utaachia, leo utaachia kwa mamlaka ya jina aliye hai Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, achia wa mgongo kwa jina la Yesu Kristo. Katarabobosia rimasia katarabo, shika, ombea hao watu, ombea hao watu. Yesu atawala. Mbise, weka mikono, omba, weka mikono, omba. Bwana alinionyesha roho inayotenda kazi inayomtesa binti na magonjwa, imeharibu maisha yake ya kiroho. Kuna wakati inamtesa, imeharibu uhusiano wake, ina wakati inamtesa. Naomba mama, mshike kiuno, mshike kiuno, mshike kiuno. Kuna mahali kuna roho na lazima itaachia. Bwana alinionyesha na lazima itaachia kwa jina la Yesu Kristo. Rikata karaboseke presaya mandrema, kwa jina la Yesu. Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono kwenye mgongo wake. Mtetee mtoto huyu, ni mtumishi wa aliye hai. Bwana alimuita kwa wito maalum, ana kitu cha kimungu, lakini watesi hawataweza kumshinda, hawataweza kumshinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hawataweza kumshinda. Aliitwa kwa ajili ya utume wa kiroho, atashinda na zaidi ya kushinda. Rekata presika ya manda repeteta, kaweka mkono kwenye kiuno, kwenye mgongo huyu msichana. Nataka watu wote tutaomba. Huyu binti Bwana alimwita, Bwana amemwita na wito wake uko na vita. Nawaambia kanisa muamini, anaitwa na Bwana kwa misheni fulani, lakini shetani anamtesa autoe ile mission kwa jina la Yesu. Wekeni kwenye mgongo, pepo limeshika kiuno, limeshikilia mgongo, mkamateni wa shetani amwachie kwa jina la Yesu. Rikatarabobo reketeterebobo metaya kresi rakatarabobosa hometaya rakandoroboseke ekalotezai majoketete reselama molataya kresi reketatarababo andrebose emelataya rosete moletaya etaramosia. Natangaza uhuru wa msichana huyu tangu sasa hutatumika tena, na wewe pepo hutamtesa tena mtoto huyu, hutamtesa tena. Mwenye uchungu na huyu binti aliyeombe kwa ajili yake. Nasema aliitwa na Bwana. Bwana alimtoa mbali sana, na akirudi huko atalitesa kanisa. Nataka muombee mtoto huyu kama mnajua misheni ya Bwana. Bwana huwaita watu wake, na shetani watia magonjwa, shetani watia ubaya, ili misheni za Mungu zisitimie. Lakini kwa mtoto huyu, wewe shetani, wewe shetani, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka.
Bosia rikata ya karibo breka ya handremesia metoya kanda bado. Haleluya, haleluya. Yesu tawala, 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 tawala ndani ya watu hao katika jina la Yesu aliye hai. Risite kate mutema remese katarabo rimasia. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Wote tuseme moto. Sema fire, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni Mungu uliye hai. Molataya Kristo. Riketeterebobosia mandrema makorike sekataya ekataya mandrema silama reketeterebobosia mai remoshiketaya mandrema ore salamandre keteterebo risiketaya koriama katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, chochote ulicholishwa kwenye ufalme wa giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Pige Yesu makofi ya kutosha. Bwana, walinde watu wako. Yesu, watetee watoto hawa. Ni wachache miongoni mwa wengi uliowaita. Nitashangaa Yesu ukiacha kuwapigania. Haleluya, haleluya. Nitashangaa Yesu ukiwaacha watu hawa. Utawapenda kina nani kama utawapenda watoto hawa? Waliacha maisha yao wakakukimbilia. Haijalishi tuko na udhaifu, lakini Mungu ni nguvu yetu. Nataka niwatie moyo watu wa Mungu. Bwana atatembea na maisha yako kwa jina la Yesu. Wengi wameinuka kuchimba mashimo ili wakutese, lakini mkono wa Jehova Shama na utembee na maisha ya mtu, na utembee na maisha ya mtu. Kuhani wa kwanza wa maisha ni wewe mwenyewe. Jifunze kujitamkia mema. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu atubariki sana. Naomba niseme huyu msichana huyu, niwaambie kanisa, itasema historia yake kwa ufupi. Bwana alinipa historia yake. Ajua, oh, nasikia huruma, lakini Bwana atampigania. Kama mnampenda mumshike, mumlilie huyu msichana. Wakati wa kuchanua kwake atafaa maisha ya watoto wako. Haleluya, haleluya. Wakati wa kuchanua kwake atafaa wengi, kwa maana ako na wito Mungu alimuita. Nasema Mungu alimuita. Wakati wa kupambana vita akisimama, atafaa, atafaa sana, atafaa sana. Lakini wakati wanapita kwenye mapito magumu, kama uko na kumpenda sana, Mbise, usiache kuombea huyu mtoto. Naomba mchungaji Bahati, binti yangu, usiache kuomba. Boni, naandaa maombi na tunaingia maombi ya siku 7 kuanzia kesho kwa ajili ya huyu mtoto. Na asiyefunga atakuja kusema sikufunga kwa sababu nilishindwa, kwa sababu ninaumwa. Lakini wewe utakaye kuwa umesikia hii sauti, hata kama hujawahi kufunga, basi anza kujizoesha kupitia kuomba kwa kumsaidia binti huyu. Funga hata masaa 5, funga hata masaa 7. Katika hali ya udhaifu funga, ili Jumapili tutakapokutanika hapa tutamuita Bwana na Bwana atamsaidia huyu mtoto. Yaamini ni maneno yangu, na atakapofaa mtamjua Bwana wa madhabahu hii. Rekata yako rimasi rimaseketere bobo. Nitasema kidogo. Tunasema haya kwa sababu Bwana husema na watu. Bwana alisema na mimi kuhusu huyu msichana, na kuna mtu nilimpa siri ya mtoto huyu. Ni majuma kadhaa yaliyopita nikamwambia, lakini mwezi mmoja uliopita kuna vitu tulikuwa tumepitia, nikaongea na mchungaji Bahati na nikamwambia leo Mungu atamsaidia yule msichana, maana Mungu anapotamka kitu Bwana huwa amemaanisha. Nilipotoka hapa mbele wakati nimeshasahau, Bwana akasema mateso ya mtoto wako unayemlilia kila siku mchana na usiku, ameshikwa kwenye kiuno na kwenye mgongo, ukiwaita akitokea atafunguliwa. Na tumeita ametokea. Wengi walikuja kwa ajili hiyo, lakini Bwana alimkusudia huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe uliyekuja upokee kama alivyopokea yeye. Shetani hatatuweza, hata afanye nini, hata iweza hii madhabahu. Tutaenda kama tulivyo, hata kama ni kwa unyonge na ukiwa, tutaenda hivyo hivyo. Isitoshe, safari ya mbinguni ni ya watu wachache. Bwana akituletea wengi waje, akituletea wachache waje. Pise ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ametoka mbali, amekuja anahudumia watu 6 7. Tusiogope kundi dogo, maana Bwana alishatamka. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Naomba tufike mwisho kwa sababu ya muda wa ibada. Bwana tusamehe kwa sababu tumechelewa. Huwa tuna muda wetu, lakini Yesu tusamehe kwa kuchelewa kwetu hata saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikaribishe kama kuna matangazo yoyote, na kama hakuna tutairisha ibada yetu kwa maombi kesho masaa 12. Kama kweli una uchungu na roho za watu, kaweke akiba, kwa sababu siku ya kuonewa kwako Bwana atakuinulia watu. Siku 7 tutaacha vitu vyote vyote, tutalia kwa ajili ya huyu mtumishi. Mungu ana kitu amekiweka kwake, lakini ana vita kuliko ulio nayo wewe. Jua hayo kwanza. Hayo ndio mambo ya msingi ujue. Watu walioitwa kwenye vingi wana vita nyingi. Niliwashuhudia kidogo mimi. Mimi nilikuwa nalala na nyoka kwenye nyumba. Nimekuwa ni mganga wa kienyeji, walipo waganga wa kienyeji na mimi ndio ninapoketi. Wakikaa na nyoka zao kwenye manyumba na mimi nakaa na majoka yanatuzunguka. Ni maisha ambayo yalikuwa ni maisha mabaya, kwa sababu shetani alijua nina kitu akanipeleka mbali mno. Lakini Bwana haijalishi umeenda mbali, hata mashimo ya kuzimu atakuita. Mbisa amepelekwa mbali mpaka pande za mwisho za nchi, lakini mtu mmoja mrefu mwenye vazi jeupe amefunga mshipi akamtokea akamwambia, hutakufa utaishi. Nataka nikwambie, hatima yako ndio vita ulionayo, lakini utaishi kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Nimekoswa na ajali za kutosha, lakini hata leo ninaishi. Huyu mchungaji hajui, wakati tumetoka kwenye mission tumefika maeneo ya Kibaha, ilikuwa ni ajali kubwa kuliko ajali zote zilizopita kwenye mikoa 9. Naomba nikwambie, mimi na overtake nakimbia, nafikiri niko 120, kumbe kuna lori linakuja mbele yangu, alafu halikuwasha taa. Nimeliona hatua, nafikiri ni hapa na pale penye ukuta, wakati huko kote kumejaa magari, lakini Bwana akafungua njia tukapita. Lakini si hivyo tu, wakati tumeenda tumetoka, kwa sababu mission ilikuwa tunaenda hatulali, tumekwenda tumefika, kabla hatujafika tumeshavuka Lindi, tumetoka Mtwara tumevuka Lindi, tunakwenda tulikuwa tunakwenda kwa mchungaji Daniel mahali fulani, hatujafika lakini ndio tuko bado tuko Lindi. Wakati na drive, hawa watu sikuambia, nilisinzia kabisa, nililala totally kabisa na niko spidi nyingi, lakini Bwana akashikilia steering. Tukaenda, hawa hawakufahamu, na leo ndio namshuhudia mchungaji Bahati. Kuna mahali niliwaambia hebu tuingie hapa tule maembe, nikaingiza gari tukakaa tule maembe. Wao hawakujua niko namwambia asante Yesu kwa sababu hata sasa hatukufa. Mungu anakulinda kuliko kawaida unayofikiria wewe. Mtu yoyote aliyebeba hatima ya kwenda kwa ajili ya watu, huwa shetani yuko upande wake ili kumsaidia, kumzuilia ili asifike kwenye hatima. Lakini utafika kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila ajali zozote zilizopangwa ili nisitimize kusudi la kimungu, ninazizuia hizo ajali katika jina la Yesu. Sema ninazizuia hizo ajali katika jina la Yesu Kristo. Sema sitapungukiwa na kitu, maana Bwana ni nguvu yangu. Nitakusimulia tumalizie. Wakati ndio naanza kuingia kwenye hii mission ya injili ya kweli, wakati Mungu anaanza kuninoa, simjui Nabii Astoni, sina nemjua yoyote pale Mazizini. Mbona unapafahamu maeneo ya Mazizini? Ghafla wakati naendesha pikipiki yangu tena niko kasi nakimbilia kanisani, ghafla nikakuta nimefunikwa na kitu kwenye uso tu kilivyonifunika, halafu nikajitia usingizi na mimi nakimbia naenda. Sasa Nimefunikwa afu nakuta niangukiwa na usingizi. Nikasema kwa jina la Yesu. Niliposema kwa jina la Yesu kikaniachia. Kiliponiachia lakini kikashika mkono huu. Hapo sasa ni live. Kikashika kikaanza kunisukuma. Mbele yangu kuna gari linakuja kasi jeusi, nafikiri ni la Freemason. Nikasukumwa kabisa nikaangukia kwenye lile gari. Nikasema hata sasa utashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliyebeba hatima atajaribiwa, aliyebeba hatima atapitia mateso, aliyebeba hatima atapitia masumbufu, aliyebeba hatima ataishi kwa taabu, lakini Yesu hatakuacha kwa jina la Yesu. Tumuombee, tumuombee siku 7 hutaugua vidonda kwa maombi. Haleluya, haleluya. Mungu atubariki sana. Watu wengi tunashindwa kwa sababu hakuna watu wanaotuinua. Bwana akuzalishie kitu cha kuinua watumishi wa Mungu, kitakusaidia. Naomba nimkaribishe mchungaji Bahati. Kama kuna neno lolote la kutamka, karibu, na kama hakuna tutamshukuru Mungu, halafu tutaenda nyumbani kwa ushindi. Kuanzia leo, kuanzia kesho, ingia maombi ya siku 7. Usiache kuombea vitu vingine vya kwako, lakini maombi yako mzizi au msingi wa maombi, ombea mtoto wa Mungu. Mungu atubariki sana.
Amina.
Karibu.
Haleluya. Basi tujitahidi kuomba kwa uaminifu na Mungu akubariki sana. Amen. Amina. Tayari pastor.